Chelangat kwa taarifa hiyo. Kwingineko, wakazi wa Mathare wamelalamikia ongezeko wa utovu wa usalama katika eneo hilo kufuatia kuuliwa kwa mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo mapema leo. Mwanamume huyo aliuliwa kwa kudungwa kisu alipokuwa akimpeleka mwanawe shuleni. Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Wananchi power!
Hali ya taharuki lilitanda katika eneo la Mathare mapema leo kufuatia kifo cha mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo ambaye aliuawa kwa kudungwa kisu katika eneo la Area 4 katika mtaa wa mabanda wa Mathare.
Tumebaki na nani? Kwani serikali inaangalia nini? Kila wakati hapa inasema anasaidia, Ruto anasaidia nini? Tunaumia, tunaumia kupoteza watu wetu, tunaumia. Ameacha mtoto mdogo, atalelewa aje?
The issue we are talking about is insecurity. This thing is rampant here. It is not the first time, the second. In fact, now we are recording the fourth kwa hii barabara.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, mwanaume huyo alikuwa akimpeleka mwanawe shuleni kabla ya kukutana na mauti yake.
5 asubuhi saa 11:58 nilisikia kelele, "Tokeni tusaidie huyu jamaa anakufa." Kufungua mlango nikapata jamaa amelala chini na mtoto analia kanda, anasema, "Babangu amedungwa kisu, saidieni babangu amedungwa kisu."
Wakazi hawa wamelalamikia ongezeko la ukosefu wa usalama katika mtaa huo ambao umesababisha ongezeko la mauaji ya kiholela. Aidha, wamewalaumu maafisa wa usalama kwa kukosa kuimarisha usalama katika eneo hilo na kuwadhulumu wakazi wa mtaa huo.
Polisi amekuwa akikuwa senior enabler wa wale watu ambao wanatuua hapa. Unapata wakitua leo, wakipelekwa pale wanakuwa released. So wakikuwa released, polisi wanasema ati there was no enough evidence. Evidence gani? Na evidence ni mtu wetu ako chini.
Familia ya mwenda zake sasa inaiomba serikali na idara husika kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa mpendwa wao aliyeuawa kinyama.
Serikali iangalie, ikuwe na huruma na watu wengine. Anauawa kama amebeba mtoto kwa mgongo. Hii ni uchungu, hii ni uchungu. Tumeumia mioyo yetu. Hii serikali iamke, iache kulala. Ruto amelala sana, amelala, ameacha watu wakiumia. Tafadhali.
Ningeomba sana haki itendeke kwa sababu hii kijiji ikiharibika namna hii na hakuna usaidizi wowote ni bure. Juu leo huyu ndugu yangu ameuawa, mwingine ni nani? Eh? Lazima serikali iangalie hii kitu, isiwe kaa inalegea, kwa sababu sisi wote ni Wakenya.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.